Oscar Kikoyo, nilimtaja Mheshimiwa August.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipa nafasi hii na mimi niweze kuchangia kidogo kwenye Wizara ya Maji. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu wizara hii imesheheni vichwa sana. Kuna brain kubwa sana kwenye Wizara ya Maji. Ukianzia kwa Mheshimiwa Waziri mwenyewe, ndugu yangu Aweso, msikivu, mchapakazi, ana brain, ubunifu wa kutosha, usimamizi mzuri, lakini naibu waziri wake Mary Prisca, lakini katibu mkuu, naibu katibu mkuu, wote wako sawa sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niende moja kwa moja kwenye mchango. Jambo la kwanza, nishukuru sana serikali kupitia kwa Mheshimiwa Rais na waziri na wizara kwa ujumla kwa miradi mingi ambayo wameendelea kuniletea jimboni kwangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimepokea mradi kwenye kata ya Rusesa, mradi kata ambayo ilikuwa ina shida kubwa sana ya maji, mradi ambao kwa ujumla wake zinahitajika milioni 984, lakini nimeshapokea milioni 566. Kwa hiyo bado tu wakiniongezea milioni 300 namalizia ujenzi wa tenki, kuweka na sola na pampu ili wananchi wa kata ya Rusesa wapate maji ya kutosha. Lakini Nyamnyusi nimepata milioni 977, Kagera Nkanda bilioni 1 na milioni 300, Mvugwe milioni 353, Chekenya milioni 817, Kabula Nzwili milioni 962. Hii sio hatua ya kubeza. Nashukuru sana sana sana. Wananchi wa Kasulu wanashukuru sana sana. Hata leo asubuhi nimekutana na Profesa Ndalichako, sema kwa sababu ni waziri mmemfunga mdomo hawezi kuzungumza, lakini alikuwa anafurahi sana kwa sababu mradi wake mkubwa wa maji Kasulu mjini umeanza kutekeleza. Angekuwa na yeye anaweza kuzungumza angezungumza hapa. Lakini niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la kwanza nataka waziri unisikize vizuri sana. Kigoma tunahitaji mradi wa ziwa, mradi wa maji wa ziwa Tanganyika, brother. Yaani kama kuna legacy bro utaiacha katika ukiwa kama waziri ni kuhakikisha kwamba tunapata mradi wa maji wa ziwa Tanganyika. Huu mradi tunajua Lowassa unaendelea na uchambuzi wa awali, na wanasema chanzo kitakuwa kwenye kitongoji cha Kachakara, kijiji cha Kabwera, kata ya Simbo. Alafu tenki kubwa litajengwa Heru Juu Kasulu. Hii ukijenga tenki pale kama jina lake linavyosema Heru Juu, maana ni sehemu ambayo ina mwinuko mkubwa sana. Maji unaweza kuyatupa kwenda wilaya yote, Kakonko, Kibondo, Kasulu yenyewe, Kigoma vijijini, Uvinza, kote itaenda mpaka Kaliwa, Sikonge kote. Kwa nakuomba brother, it's a very very big project. Hata Katavi watapata mpaka nani, mpaka Rukwa. Naomba sana utusaidie sana sana. Kwa kuanzia angalau mwaka ujao wa budget. Mwaka ujao wa budget tuone kuna usanifu unaanza. Please over please. Lakini nienda kwenye mfuko wa maji wa taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza hapa nimpongeze bila kumung'unya maneno CEO wa mfuko wa maji. Tena kwa bahati mbaya na kaimu, sijajua nyewe mtajua mnavyofanya, lakini tumewaita mara kadhaa kwenye kamati, tukaangalia progress zao. Ni ukweli usiopingika, mfuko wa maji umepeleka fedha nyingi sana kwenye kila kona ya nchi hii. Na kama haitoshi miradi ile hasa ambayo ilikuwa kichefuchefu, wewe unafahamu Mheshimiwa Waziri, mfuko wa maji umekusaidia kuikwamua. Na nataka niseme la kupongeza kubwa zaidi kwenye mfuko wa maji ni hili ya ubunifu wao wa kukopesha mamlaka kubwa za maji zile ambazo zinajiendesha kwa faida. Yaani haingii akilini eti waziri uumize kichwa eti kutafuta hela ukawape DAWASA. No thank you. DAWASA database yao ya walaji wa maji ni kubwa, purchasing power ya watu wa Dar es Salaam ni kubwa, iko wazi. Huwezi kuwapelekea hela za ruzuku wale wanajiendesha kwa faida kubwa sana. Wanakopeshwa na mfuko wa maji. Zile hela ambazo ungepeleka za ruzuku zile zipeleke Kasulu, zipeleke Kibondo, zipeleke Uvinza, zipeleke Kigoma vijijini. Yes, lakini hawa majiant hawa wakopeshwe kwa sababu wanajiendesha kwa faida. Hategemei kuona wapelekee eti mamlaka kama kwa ndugu yangu pale nani pale Mwanza pale. MWAUWASA inajiendesha kwa faida kubwa sana. Naamini wanaweza kukopesha na mfuko wa maji wakaenda wakawa wanalipa. Kwa hiyo nipongeze sana ubunifu huo. Lakini tuongezee pesa sasa mfuko wa maji ili uendelee kukwamua miradi mingi ambayo haijakamilika. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niende waheshimiwa bunge wengi wamegusa kuhusu DUWASA. DUWASA sisi tunawasimamia kama kamati ya PIC.
Mheshimiwa Mwenyekiti, DUWASA tutawapiga tu madongo bure. Tunataka wizara iwasaidie kuongeza miradi ili production ya maji iwe kubwa. Kwa sababu baada ya ile ongezeko la watu, serikali kuhamia Dodoma, wanasema production yao ni nusu ya mahitaji ya mji wa Dodoma. Sasa unawezaje? Hata hivyo nadhani wajitahidi. Angalau tunakuja hapa tumeoga, tunakuja tumefua suti, tumekaa vizuri. I'm telling you. Lakini katika hali ya kawaida production ni 50% ya mahitaji. Mradi kama ule ambao kuona Mheshimiwa Aweso juzi kwenda kuzindua Nzuguni ya vile midogo midogo ya dharura ifanyike wakati tunasubiri mradi mkubwa wa maji kutoka ziwa wapi? Ziwa Victoria. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Aweso zaidi sana kuhakikisha kwamba unawasaidia watu hao. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Aweso, pale ninaye kaimu meneja wa RUWASA wilaya Kasulu. Kijana kama wewe anachapa kazi vizuri, japo ana gari bovu kweli kweli kuliko watumishi wa serikali wote wilaya Kasulu. Lakini kijana anajitahidi sana kweli kweli. Lakini bado ana kaimu. Nimekuambia mara mbili matatu. Unajua moja ya jambo ya kufanya watu wafanye kazi kwa ufanisi mkubwa ni kuwapa haki yao wanayostahili. Yule kijana anatusaidia sana sana Kasulu, sana sana Kasulu. Hebu mpeni haki yake. Anatusaidia sana Kasulu. Madiwani wanampenda, mimi mbunge wa wananchi nampenda, watumishi wanampenda, anasaidia sana. Hii miradi ameisimamia kwa nguvu kubwa, ni mbunifu, anashirikisha. Sasa anakaimu leo mwaka wa pili. Hata yenyewe hata ile sheria ya kukaimu si miezi 6 peke yake. Mheshimiwa Aweso, naomba kuunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Augustine Mbuma. Nilimtaja Mheshimiwa.